Maana wahenga wakasema kikulacho kinguoni mwako. Tafakari kwa umakini, ya walimwengu ni mengi na tunakufanya wewe hapo hivi chuki za walimwengu. Kwaheri, uwe na siku njema.
Mbona sikuelewi nakuwa na mafumbo mafumbo sana. Nilipotoka nimepata mafumbo. Hapa tena na huyu mtaalamu ananiambia habari za mafumbo. Na Kipepe anamaanisha nini? Ya walimwengu, chuki, familia. Imekaeje? Mbona hapa kwa mama panaonekana pako kimya. Odi odi. Odi. Mama. Danonje. Mama pako kimya hapa. Umeenda wapi? Yaani kila siku nikija hapa. Danonje. Mama. Yaani kila siku hapa nikija nao wanatoka toka wanaenda wapi hawa? Ila sawa, nitakuja siku nyingine kuongea nao. Wacha niende nikapumzike. Mama.
Ah, ah. Utakuja siku nyingine. Sasa kabla ya kuja siku nyingine, mimi nakufuata huko huko. Nataka nikuchezeshe shele leo. Na ninavyosikia la kucheza na wewe. Hey, hadi la.
Ha! Ah! Jamani. Ah, macho yangu. Sasa hapa si nyumba yangu ndio ilipo hapa. Sasa hii bahari imefuata nini sasa hapa? Jamani, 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 jamani. Ah! Ukistaajabu ya Musa. Jamani, hapa si nyumba yangu ipo hapa jamani. Sasa hii bahari imekujaje? Kuna hii bahari tena. Ha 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 ha.
Vipi?
Safi dada. Wewe umetokea?
Mimi nimetoka nyumbani kulikoni, mbona kushtuka hivi?
Unaona nini hapo?
Mimi sinaona nyumba yako hapa, mlango mmoja madirisha mawili. Au wewe unaona nini?
Unajua usinitanie. Ulivyokuwa natoka huku ulikuwa unaona hivi?
Mimi nimeona hivi hivi tu. Kwani vipi? Uko sawa kweli?
Subiria. Wewe ulivyokuwa umetokea hapo?
Nimetoka huko.
Ulikuwa unaona nini?
Nyumba. Hizi ngapi?
Dada usinitanie bwana. Wewe ukuona bahari hapa kweli hapa ukuona ile eneo lime maji tu.
Na hizi?
Hebu usinywe, mimi sina akili bwana. Hebu nijibu hapo, ukuona maji hapa yamejaa.
Sasa mimi ningekuwa nimeona maji ningekwambia. Mimi naona kabisa nyumba yako. Hii si nyumba yako hii wewe au? Ule mlango, haya madirisha mawili au inakuwaje tena?
Ah.
Mimi kila siku nakwambiaga wewe. Acha utachanganyikiwa ndugu yangu. Unaona matokeo yake ndo haya. Shauri lako.
Hem, tuende ukanipe maji mimi ninywe niondoke zangu.
Ah, kweli hii kiboko.
Njoo nipe maji ya kunywa.
Imekuwa mambo ya ajabu.
Yaani wewe unatakiwa upate kabisa daktari wa psychology. Kwa jinsi ulivyo ushaanza kuchanganyikiwa kabisa, nakwambia ndugu yangu. Hebu uniletee mimi maji niondoke zangu mwenzangu.
Ah, dada, bahari hapa imekaa hapa kabisa.
Sijaona bahari wala ninaona nyumba. Yaani hapo bado. Leo si umeona bahari, kesho utaona bomba sasa kamjoka. Yaani nataka nikukomeshe. Nilivyokuwa sikupendi na kukuchukia wewe. Shenzi.
Jamani, mbona ajabu haya. Dada, ukuona kabisa hapa bahari hapa?
Yaani mimi sijaona chochote hapa zaidi ya hiyo nyumba yako. Nashangaa wewe unavyoniambia umeona bahari. Wacha mimi niondoke zangu mwenzangu. Niende zangu nyumbani.
Basi sawa.
Ah, basi sawa.
Nitakuja dada.
Ah.
Masega. Masega.
Oyo oyo oyo.
Ndio bwana.
Karibu ndugu yangu.
Asante bwana.
Ah, Shobe huyo.
Vipi basi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Karibu.
Asante.
Si nitoe kiti mwanangu hapa juu ya kupiga piga story.
Basi hakuna shida.
Niambie ndugu yangu, maanake tunapishana pishana hatari. Bwana Shobe, karibu sana.
Asante maana hatuonani sasa hivi.
Bwana, tuonekane kwa sababu na hali halisi ilivyokuwa. Mambo ni mengi, unaingilia huku unatokea hivi, ukirudi umepumzika, basi ndio siku imeshaisha.
Ndo maisha bwana, ndo maisha. Vipi hapa lakini?
Ah, bwana ya kuchi kuna kucha ndugu yangu, majanga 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 majanga. Sio kwa upande wako.
Naona ni bora hata pande yako. Mimi bwana, mimi hapa nina matatizo.
Kuna tatizo tena?
Yaani mimi nina matatizo. Yaani naweza nikasema ni makubwa, kwa upande mwingine madogo. Bwana mimi unajua biashara zangu ninazofanya sokoni pale.
Ndio najua si uko na mandai.
Yaani pana mandari. Sasa bwana Masega, mimi katika biashara zangu kila siku ninapoagiza mzigo naagiza na wenzangu. Lakini wenzangu wale mizigo yao inaisha. Lakini kuja kushangaa mimi mpaka inaharibika gengeni pale. Sipati mteja, sipati nini. Nikaona bora niende upande wa pili. Nikahangaika mpaka upande wa pili, maanisha nikaenda kwa mganga mtaalamu. Kufika kwa mganga kanipa dawa vizuri tu. Kaongea naye kila kitu, kanipa dawa, bwana akafanya hivi 1 2 3. Basi akanipa na masharti. Unavoenda huko usijaribu kugeuka nyuma. Basi sijui nipata na maswaibu gani. Yaani hata sielewi yani. Yaani tu nimegeuka nyuma nimeharibu masharti. Yaani hapa unavyoniona hapa nimetoka tena kwa mganga. Maana kila ninavyoenda simkuti, nimetoka kwa mganga. Sijamkuta, nikaona bora hata nije hapa kwa Masega nipoteze poteze muda.
Du. Ah, kule mtihani mwanangu. Huo mtihani. Lakini hayo yote ya kwako madogo. Mimi mwanangu ndo na majanga majanga mpaka basi.
Yapi hayo?
Umepaona hapo hapo hapo. Nililala hapo mchana, nimetandika mkeka wangu nikasema nijipumzishe. Bwana, ilikuja su ndoto su njozi hata sielewi. Ghafla tunajikuta niko makaburini. Yaani makaburi kabisa, nimelala kwenye makaburi na pembeni hivi juu ya kaburi kuna maiti imelala. Ile maiti naisogelea kuiangalia vizuri, ile maiti imefanana na mimi na nitukulia macho. Na kurupuka niko hapa. Nikajifariji fariji pale, nikaona hii itakuwa ndoto. Nikatulia siku ya kwanza. Siku ya pili niko zangu ndani, nasikia hodi kongongo kama ulivyofika hapa. Ngongongo kongongo. Nafungua nakutana na kinu kimekaa hapa, kinu yani kimekaa hapa kinu.
Kinu. Hicho kinu mbona kama nimeshakiona hivi?
Ushakiona nani vipi? Sielewa.
Kuna siku nilikuwa napita kuna njia fulani ile njia panda juu pale kwa Mazeberawe pale. Nilikuwa napita pale. Sasa nashangaa upande ambao nataka niende mimi nakuta kinu kimekaa katikati. Na hakuna mtu wa kinu mchana wa saa 7 anafanya nini mchana njia panda?
9, 10. Juzi natoka zangu kwa bibi kubwa narudi zangu nyumbani hapa. Nafika nakaribia katika mjengo wangu. Unakuta na yani maji yamejaa, ni bahari. Mjengo sioni, nakuta bahari yani imejaa maji tupu. Wewe unacheka tu maji. Ya walimwengu mengi mwanangu, yani hizi chuki za wazi wazi.
Ah, Masega, umesikia Masega? Unajua kuna vitu vya kumwambia mtu ila sio masiara. Kwenye serious weka vitu serious.
Mimi mwenyewe nimeshangaa, yani ni maji nayakuta hapa, yani hii sioni. Yaani sioni, ghafla ndo akatokea sister yangu yule. Akanishtua, vipi? Wewe mbona shangaa shangaa? Nageuka nyuma naiona nyumba.
We.
Yaani mambo meusi meusi, yani sielewi hata kwa dunia mimi nimepangiwa nini. Mambo elewi, kazi nakosa, mambo yanaingilia naingilia huku na kule, sielewi.
Hapo sasa kuna picha naipata. Hapo sasa kuna picha kabisa naipata. Ila sio mbaya, za kusaidia mimi hapo kipo. Huyo mtaalamu ambaye nimeenda mimi, kuna mtaalamu anaitwa Kipepe. Wewe bwana ni hatari, yani ni shida. Mimi mwenyewe ndio hivyo tu nimekosea masharti, ila mimi naona kwa upande wako twende upande wa pili.
Hapo kama unanifungua kitu hivi. Afu huyo Kipepe huyu juzi mimi nilikutana naye. Alipokutana naye kuna mambo kaniambia ambia, sijui binadamu, sijui chuki, sijui kikulacho, sikuelewa hata kamaanisha nini.
Sasa hiko ndio kinachotakiwa. Ina maana yule kashajua matatizo yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Inabidi mimi na wewe twende kwa yule mganga, atakusaidia yule. Mimi mwenyewe ndio hivyo nimekosea masharti tu, lakini alikuwa kashanisaidia.
Hapo umenifungua kitu shoga. Yaani hili lazima nilifanyie kazi. Niende nikajue nini kinachoendelea.
Basi hapa mimi nisikae sana. Ngoja niende bondeni hapo, kuna watu niliwaagiza viazi walete sokoni pale. Mpaka sasa hivi hawajaniletea na bwana afuate huko huko.
Basi sawa, mimi nipo hapo.
Ngoja mimi nikuache basi.
Poa poa ndugu yangu.
Poa.
Karibu sana.
Haina shida.
Mzee Shobe. Karibu sana bwana.
Ah, tunahangaika.
Unajua nimekutoa kule. Najua mama atakuwa yuko ndani, sitaki ili alisikie. Mimi bwana, jana alikuja rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Shobe. Kuna vitu nilimhadisia, nikamuelezea mambo yananikuta mimi, changamoto hapa na pale, nakosa kazi, sijui mandoto, sina nini. Akanishauri, akaniambia ni swala langu inabidi niende kwa mtaalamu.
Haya ndugu yangu, uwe na mambo ya kwa wataalamu wawe wapi na wapi. Eh? Uone kama unataka kwenda kupotea sasa. Wataalamu wawe wapi na wapi na wataalamu.
Unajua dada, mimi alivyoniambia vile, nikaona ni swala langu naweza likakaa sawa, na nikaona bora nije nikushirikishe wewe, sababu mimi nakujua wewe na mimi tuna siri zetu. Unaweza kidogo ukanishauri. Sasa unavyoniambia hivyo, sasa mbona wewe kama unanikatisha tamaa sasa?
Mimi sikushauri kabisa kwenda kwa huyo mtaalamu. Nataka uniambie huyo Shobe alikwambia uende kwa mtaalamu, yeye kafanikiwa kipi hasa ambacho umekiona alichofanikiwa huyo Shobe alikuwa anaenda huko kwa mtaalamu?
Sio mimi kaniambia mambo yake ya biashara yanaenda vizuri, yani yanaenda vizuri, na ndio maana akanishauri kwamba nikienda pale na mimi mambo yangu yanaweza kafanyaje, yakaenda vizuri.
Hayo mambo yake ya biashara yanaenda vizuri. Biashara gani inaenda vizuri? Haya, amefanikiwa nini? Amejenga au ana nini asoke ambacho kimekufanya mpaka uone anaenda vizuri? Ndugu yangu, mimi sikushauri, nikupe tu habari. Hivi wewe tangu tumekuwa sisi hujawahi kumsikia mama yako akienda kwa mganga wala wewe kuchinja chale sijui. Haya, leo hii unataka kwenda huko kwa mganga kufanya nini? Hmm? Na mimi mwenyewe kama unavyojua ndugu yako sio kwenda hata kwa mganga. Wewe inakuwaje? Uone kama unataka kwenda kujitia mikosi? Eh? Mwisho wa siku ufike huko waganga waanze kukudanganya danganya mpaka mwisho wa siku utadanganyika ndugu yangu, ukaliwa hela zako bure na mwenyewe hapo ulipo huna hata hela. Shauri lako.
Yule dada, mimi nilikuwa nategemea utanisapoti, na ndio nimekuita hapa nikajua sitaki kumshirikisha mama. Tena unaniweka tena njia panda. Sasa Hili swali lishaanza kuwa gumu.
Mimi sikushauri ndugu yangu. Achana na hayo mambo ndugu yangu. Shauri lako.
Mimi dada, mimi niko nakutegemea na nikuja kushirikisha na wewe tena unaanza kunikatisha tamaa.
Mimi kwenye hilo swala kwamba la kwenda kwa mtaalamu, yaani sikushauri kabisa ndugu yangu, sikushauri. Mimi nawajua waganga wenyewe wa mtaa huu walivyokuwa waongo, ninavyowajua, usije ukaenda kujiaibisha bure. Aya, umefika kule kwa mganga ukaambiwa mimi ndugu yako ndo nakuloga au mama yako ndo anakuloga, utafanya nini? Ndio ushaambiwa tena kwa mganga, naye ndio ushamwamini mganga, itakuwaje hapo ndugu yangu? Usije ukasubutu ndugu yangu. Shauri lako mimi nakwambia tu kwa ndugu yangu.
Lakini mtaalamu mwenyewe si kipepe ameniambia yuko vizuri.
Hawe kipipe tangu lini ukamwona mtaalamu yuko vizuri, umeona nani kamsaidia mpaka kafanikiwa nani? Na hayo mambo. Tena ikiwezekana yule rafiki yako sio rafiki mzuri, mkatae kabisa kwenye maisha yako, achana nayo hayo mambo ya kwa mganga. Hamna rafiki ambaye anamshauri mwenzie kwenda kwa mganga. Mimi ninachokushauri ndugu yangu, kaa chini, piga goti, muombe Mungu, mambo yako yatakufanikiwa, utaenda vizuri kabisa, lakini sio waganga. Ganga achana nao.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa hii siri iwe yetu mimi na wewe, usimshirikishe mama, sababu unajua mama ni muongeaji sana. Si unanielewa dada yangu?
Wala usijali ndugu yangu. Yaani hili jambo ni langu mimi na wewe, wala simwambie yoyote.
Lakini imezidi kunichanganya hii dada, imezidi kunichanganya kweli yani. Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Haya sawa, karibu.
Wacha mimi nitoke.
Haya, haina shida. Kwa hiyo mama umsalimie.
Amna, utamsalimia tu. Hapa nishikisho mtu akishapata moto. Mimi natoka basi.
Haya. Shenzi. Kwa mganga, yaani na huyu shobe huyu atanitambua. Ama zake ama zangu. Haiwezekani akapenda kuingilia ingilia familia za watu zisizomhusu. Tena nataka nikamwanzishie shele leo leo. Dawa yake iko jikoni. Kaifanya kafunga kila kona ya nyumba yake. Sasa leo nitamkomesha. Nitamwonyesha mimi ni nani.
Nani?
Mimi kaka.
Dadangu huyo. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi.
Alafu nimekuta nguo yako hapo imedondoka na hisi ishakauka.